Bwana Njanjala, yani mpaka saizi yani kichwa changu kimekuwa yani kimevurugwa vurugwa.
Najua wewe rafiki yangu mimi napenda kuelewa. Yaani wewe kila muda kichwa chako kinavurugwa tu. Yaani unavurugwa wewe tu.
Unajua nini bwana Njanjala? Muda sio mrefu niko pale nyumbani. Nilikuwa natengeneza masuala yangu mazuri ya jembe. Mara mke wangu kaingia. Kuingia mke wangu pale anza kunipa lawama bwana. Wewe mume wangu, kuna jambo limetokea, wewe kwa sababu chanzo ni wewe. Nikamwambia mke wangu, jambo gani hilo? Tazama sasa, mtoto wangu kapigwa na mume wake. Mume wake gani? Si bwana Mafie. Kampiga. Nikamwambia kwa nini kapigwa mtu wako? Akapigwa kwa sababu alimwambia mpikie chakula, mtoto wako akashinda kumpia chakula, kampiga. Sasa mimi nikachanganyikiwa. Nikasema sasa huyu bwana Mafie anafanya kitu gani sasa, mambo gani anafanya haya? Unaona bwana? Sasa mimi nilichokuja kwako kukuambia bwana mtaalamu, bwana mkubwa ni kwamba kana bwana Mafie. Mimi maana mimi hapo kwa bwana Mafie nikienda mimi kwa sababu swala ile akaanza kumpiga ile pale ndio mambo yatakuwa wazi wazi sasa. Kwa sababu mama yake kashachanganyikiwa, mama yake kashapagawa, mama yake kashakuwa na hasira. Unategemea mambo yatakuwa asili hapa?
Basi sikia nikwambie. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi bwana niko tayari nikae nayo jamaa. Nimueleze. Na kingine kwamba yule sisi tumemwozesha kwa niaba ya maisha yake, sio kumpiga piga. Mtoto wa kike apigwi bwana.
Anafanya makosa bwana Mafie bwana.
Yaani apigwi mtoto wa kike bwana.
Unajua nini kosa analofanya Mafie? Yule bwana si mtu wa mambo haya.
Hata kama bwana wangapi wanakunywa lakini hawafanyi fujo kama zile mbele ya wake zao.
Unaona?
Anampiga mtoto watu kama yule unavyomuona. Pu kaua, unadhani inakuwaje?
Mimi kanichanganya sana. Mke kanichanganya, mke kaja naambiwa kaja kama vile mbogo, kajeruhiwa.
Mimi bwana nikondoe shaka tu. Mimi nitakusaidia kuhusu hilo na bwana Mafige kama unavyosema, mimi nitamuita. Bwana Ajali Mafige, mimi nitamuita. Na nitaongea naye vizuri tu.
Ongea naye bwana kiongozi mwenyekiti.
Nitaongea naye na kama akibisha,
Ongea naye bwana. Kwa sababu hili jambo sio dogo.
mimi niko tayari kwenda kuchukua wagambo wale nije kumkamata mimi. Na kama akibisha,
Mimi mke wangu nikamwambia mke wangu hilo jambo haliwezekani. Nikamwambia ni mbinu tu, nikamgeuka nikamwambia ni mbinu tu. Lakini bwana Mafie anavyomfahamu yule bwana. Yule bwana akishafanya mambo yake haya, kichwa kinakuwa sio cha kwake yule bwana.
hapana. Yaani mimi ukiniambia hivyo nakosea, kwa sababu bwana Mafige ameanza muda tu kunywa pombe.
Kwa hiyo
Mbona apigi watu njiani? Kwa nini ampige mtoto mdogo kama yule?
msali limeniumiza sana mwenyekiti.
Sisi tumemwezesha tu.
Limeniumiza mwenyekiti. Limeniumiza mwenyekiti, limeniumiza. Nikasema sasa hapa cha kufanya ni nini hapa? Huyu lazima bwana tumkalishe chini, tumuonye.
Tena ndugu yangu, kusema kweli haya masuala haya tuyaangalie sana. Inabidi mimi nikae naye kwa umakini kabisa.
Sawa bwana.
Na majibu yake mimi nitakupa.
Ndio. Basi sawa bwana.
Wewe acha mimi nifanye kazi.
Ukishaongea naye kila kitu na mimi nitamtazama baadaye, nitampiga simu. Niongelee nini na kuzungumza naye bwana.
Basi wewe hata usihofu bwana.
Asifanye upumbavu bwana huyo. Sisi tumemwezesha pale.
Asifanye upuuzi bwana. Mambo gani haya?
Na mambo kipumbavu kabisa.
Yaani mimi umekuja umenistua sana mimi. Nilikuwa namalizia pale kipande changu kama unavyoona bwana.
Basi bwana mwenye. Sawa bwana. Basi kaendelee na kazi bwana.
Haya bwana.
Haya bwana.
Lakini mume wangu mimi ni mtu wa kunipiga kila wakati.
Shida nini tena?
Sababu siku moja nimechelewa kupika, nilikuwa najisikia vibaya. Ndo kaanza tu hivyo kunipiga. Kaja na mapombe yake hapo, kisa nini chakula. Kaanza kunipiga, amenipiga mpaka huko.
Bila shaka mwanangu atakuwa ni mjamzito.
Sasa ndo naanza kuona sasa kumbe ndio maana mbigili ukipita bila viatu inachoma. Nimegundua wewe ni mbigili. Tena ni mbigili ambao ukikanyaga unachoma mguu na mguu unaota tende.
Nyuma sioni, mbele sioni, nyuma
Wangu. Njoo, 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 njoo. Changamka. Sikiza kwa kitu. Hali ya mtoto kama umeiona. Tukisema tumpeleke hospitali katika hali hii, tutafungwa. Mtoto ni mdogo. Sio, unaelewa?
Nakuelewa.
Mtoto ni mdogo. Tutafia wote jela hapa.
Sasa tufanyeje mume wangu?
Mimi nimekuwa tena nikiwaza. Acha mimi niende kwa mtaalamu. Bora aje kumzalisha humu ndani.
Sawa.
Unanielewa mke wangu?
Wai basi.
Sawa, wewe mwangalie mtoto wako.
Haya.
Sawa?
Sawa.
Kwa naye makini.
Haya.
Haya. Sasa hizi.
Safi.
Habari za kazi?
Salama.
Samahani kijana. Nimemkuta mtaalamu.
Alikuwepo hapa. Alikuwepo sipo nyuma hapo.
Basi naomba niangalizie, mwambie nina shida naye kidogo.
Sawa.
Sawa. Sasa hizi.
Agaze uno.
Kakula msa.
Kanlamsa. Mvyedi mbwae, mvyedi.
Kasema vizuri.
Sawa. Samahani, nilikuwa na shida naye nyumbani na mgonjwa pale akanisaidie pale. Na shida kidogo nyumbani.
Alonga vino? Kuna mgonjwa.
Kuna
Uite kwake, uite wewe ukamsaidie.
mnyonje.
Mnyonje.
Alumwa mbwani muze.
Anamwona nini?
Ni mjamzito. Sasa anajua tunataka tupate dawa kidogo za kienyeji ili apate vizuri kujifungua.
Hiyo hakuna mbuli ngala, kwa hiyo mbuli nzedi. Sema vino. Uite kwa mwike dawa.
Ngoja kwanza ni ute nikamsaidia age nigojele ano akaya hano.
Sawa.
Sawa. Naona mtatiza gari lako hapa.
Natengeneza chombo.
Sawa sawa sawa, vizuri.
Ngoja basi chirute nikamsaidie.
Kasema ngoja mimi muende, mimi nibaki.
Sawa, nashukuru kaka. Asante sana.
Haya, haya, haya.
Asante. Sawa. Asante. Haya, bye.